Kesi hiyo itatajwa tena Oktoba 15. Ken Gachuhi, KTN News.
Rais William Ruto ameagiza Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kulinda na kuwakinga maafisa wa polisi dhidi ya vitisho. Rais ameyasema haya wakati wa Kanja kuchukua hatamu za uongozi kutoka kwa aliyekuwa kaimu Gilbert Masengeli. Lakini kwa upande wake Jaji Mkuu Martha Koome ametaka Kanja kuhakikisha idara ya mahakama kufuatwa kwa sheria. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Baada ya kuidhinishwa na mabunge yote mawili, Douglas Kanja ameapishwa mapema Alhamisi kama inspekta jenerali wa polisi mpya katika mahakama ya upeo na Jaji Mkuu Martha Koome. Na hapa Koome akachukua nafasi kutoa wosia kwa IG Kanja kuhusu kufuatwa kwa sheria na idara ya polisi.
As you step into this office, I urge you to always remember and have it in mind that law enforcement does not exist in isolation.
Haya yakijiri wakati ambapo idara hii imejipata pabaya haswa kuhusiana na nidhamu baada ya aliyekuwa kaimu inspekta jenerali Gilbert Masengeli kuhukumiwa kwa kukiuka sheria. Koome amemtaka Kanja kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa idara ya mahakama inaheshimiwa.
So your success as Inspector General will be measured not just by your leadership of the police service, but your ability to foster collaboration with these agencies.
Lakini Koome alipokuwa akitoa wosia kwa Kanja, Rais William Ruto naye alimhimiza Kanja na wosia wake pia.
It is my very humble request to all arms of government to find common ground on all matters in a manner that will further the interest, the collective interest of the people of Kenya.
Rais akimtaka Kanja kuwa mstari wa mbele kuwatetea polisi. Matamshi yaliyoonekana kukinzana na Jaji Mkuu Koome, ikizingatiwa nipe nikupe ambayo imekuwa ikishuhudiwa kati ya mahakama na idara ya polisi, ambapo Masengeli alidai kuhadaiwa na mahakama, mahakama nayo ikimhukumu kwa kuidharau. Hata hivyo, macho yote sasa yatasalia kwa Kanja atakavyoendesha shughuli za maafisa wa polisi kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Daniel Kariuki,